Ay, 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 ay. He, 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 he. He. Ay, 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 ay. Nimekwisha mimi. Nimekwisha. No. Yaani yote haya kuninyang'anya kinga zangu mimi. Wameona haitoshi. Wamenihamishia nyumba yangu kwenye maji. Ah. Ay, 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 ay. Na haya maji haya nikisema niyakanyage, nimekwisha. Nimekwisha. Sijui nikajisalimishe, lakini hapana, hapana, ngoja niendelee kukaza hivi hivi, siwezi kujisalimisha mimi. Ya. Ngoja niende ndani nikalale, siwezi kutoka tena, sitoki ng'o, naijua hiyo.
Aya, twende. Vipi, mbona unashangaa?
Eliza, kwenye hili eneo palikuwa na nyumba ya yule mzee mchawi, lakini cha kushangaza nyumba haipo, na kama imebomoka, mbona hata mabaki ya tofali hakuna? Kiukweli huu mtaa umetawaliwa na ushirikina sana, na huyu mzee amehusika 100% kwenye matatizo yangu, na ilikuwa bado hivi aniue. Ameniwinda sana, ila ilishindikana kutokana na kinga aliyonipatia mganga.
Si tunaenda kwa mganga? Twende, tutaenda kujua huko.
Kaka, vipi? Mbona umerudi na fimbo tena?
Mdogo wangu, mimi mwenyewe sielewi. Nimetoka hapa na kufuata kila ulichoniambia. Kwa bahati nzuri nimefika mtoni. Sasa wakati nimegeuka kuangalia ninapotokea jua, ile narudisha macho yangu mtoni ili nitupe fimbo, nikakuta maji yamepotea na sehemu imebaki ina nyasi tu. Huwezi amini, nimetoka nduki kama chizi mpaka hapo naponiona. Sielewi wapi nimekosea. Kwani mdogo wangu, kuna sehemu nimekosea?
Naomba fimbo. Sasa unisubiri mpaka nitakaporudi, sawa?
Jamani, amepaishwa na nini huyu? Makubwa haya. Mimi siyawezi.
Odi wenye nyumba wenyewe, takuwa ameenda wapi?
Hivi nyinyi kusoma hamjui? Hamuoni picha? Sina kabisa, ile kufuli imefungwa huku naendelea kupiga kelele.
Yaani maana yetu ya kugonga hapo ama kuita, kama yuko jirani na haya maeneo aweze kuja, tuna shida.
Samahani mtoto mzuri, unaweza kujua labda wapi ameelekea?
We koma kabisa, mimi sio mtoto mzuri. Alafu mimi na mganga wapi na wapi?
Yaani maana yetu kama unapafahamu alipo, tunaomba utuelekeze twende, tuna shida naye sana. Usaidie mdogo wangu.
Mbona mganga alishahama zamani sana? Kwani nyinyi mnatokea wapi mpaka hamna taarifa hizo? Endeleeni kuganda papa. Nyie si hamuelewi? Endeleeni kuganda papa.
Mtoto mbona kachangamka kama katiwa ndimu?
Ndio watoto 2010 hao.
Wewe mtoto, samahani, njoo. Nakuomba uniwie radhi kwa jambo ambalo limetokea. Kipindi umekuja kwangu unahitaji msaada, sikuweza kukuitikia kwa sababu kidogo nilikuwa na matatizo kichwani. Naomba nisamehe sana mtoto mzuri, lakini naomba kufahamu ni akina nani ambao walikuwa wanakufukuza na walikuwa wanakufukuza kwa sababu gani?
Mimi? Hapana, utakuwa tu umenifananisha. Sio mimi.
Najua utakuwa na hasira sana kwa sababu umeniomba msaada na mimi nimeshindwa kutoa msaada, ila nikuahidi kwa sasa nitakupa msaada kama ukiniambia ukweli. Waliokuwa wanakufukuza ni akina nani na wanahitaji nini kutoka kwako? Niambie nikusaidie.
Mimi sijafukuzwa na mtu. Utakuwa tu umenifananisha.
Ah, kweli hivi wewe ndio unaitwa Pili eh?
Ndio.
Basi kweli nitakuwa nimekufananisha. Haya, asante mtoto, safari njema. Itakuwa kweli wachawi wananifanyia michezo. Mbona wananiandama kiasi hichi? Ngoja tuone.
Kaka, unaenda wapi? Wakati natoka nilikwambia hivi, unisubiri mpaka nitakaporudi. Haya, huo mguu ni wa wapi?
Naenda msituni kwa ajili ya kulinda ile sehemu ulipokuwa mwili, na nafanya hivi ili wachawi wasije wakachota mchanga eneo ambalo mwili ulikuwa umehifadhiwa.
Kaka, wewe siku hizi una mawazo sana. Nilikwambia kwa kuwa fimbo tunayo, yule mzee hawezi kufika kule. Nguvu zake zote zipo kwenye fimbo. Unajisahau sana, sijajua tuna stress gani.
Naomba nisamehe sana mdogo wangu. Unajua sasa hivi napitia mambo magumu sana kwenye maisha yangu, yanasababisha hadi nasahau vitu vya msingi. Niwie tu radhi, nilikuwa nimejisahau.
Shika hii fimbo. Nenda nayo hadi nyumbani, ukahifadhi sehemu salama. Hiyo fimbo ilinde kaka. Alafu usije ukafanya kama nilivyofanya mimi. Ukisubutu utapaa.
Mdogo wangu wewe mjanja sana, yaani mwenyewe una nguvu ambazo zinakupaisha, halafu unasingizia hii fimbo.
Hebu ngoja kwanza nijaribu nione kweli kama hii fimbo ina nguvu.
He? Wewe nilikwambia nini? Ehe.
Nisaidie dada. Mponza, nisaidie msaada. Msaada.